Sasa inakuwaje? Karibu sana kwenye YouTube channel ya EastAfricaTV. Mimi naitwa Shineda himself na niko na kapteni wa Bongo Flava Tundaman. True Love ndo mchongo ambao anaondoka nao sasa hivi. Kama hujaisikiliza, hujaitazama, iko kwenye YouTube channel yake ya Tundaman. Fika pale, andika True Love. Utaenjoy na mziki mzuri kama wewe ni mtu ambaye wa mapenzi mapenzi. Najua wewe ni mtu wa mapenzi, lakini inakuwaje?
Na mtu sasa mapenzi. Fresh, fresh.
Shwari. Kama kaa. Nimeona vibe kubwa sana. Kumbe muziki bila kiki, bila trending inaweza ikaenda mbali zaidi. Ngoma yako inadhihirisha hilo. True Love iko trend namba 17 siku 16. Unajisikiaje sasa hivi?
Kufanya muziki mzuri ambao watu wana enjoy bila DJ, bila kupewa hela, mshabiki bila kumuomba, ni kitu ambacho nilikuwa nakifanya muda mrefu, nilikuwa nyuma tangu zile Neila Mastari Gharama, rudia katika True Love. Yeah, mimi muziki wangu always inakuwa ni hivyo. Kwa hiyo lakini kwa True Love ni mapokeo ambayo nimeyapokea kiukweli. Huwezi kupost kitu chako au kufanya kitu chako maybe yani mjuane mfanyaje, lakini this time kwamba mtu ambaye ana feel tu ngoma ana mwenyewe na kitu kikubwa. Yes.
Sasa Tunda akiamua kuandika mapenzi anaandika kweli kweli, yani kama anamwimbia mtu yuko hapa na hapa. Huwa unawaza nini kabla hujatoa ngoma, especially kama ni True Love hii?
We naimba nyimbo ya kusema labda furaha, unakuwa na furaha. Yani mtu anataka kuona unataka huyu ana furaha. Lakini mimi mara nyingi sana nikiingia katika pati za huzuni nakuwa deep sana, yani nakuwa na mpaka ile huzuni wenyewe naweza kushangaa ukajishangaa kama huyu jamaa tena kiboko. Ndio maana mimi napenda kwa sababu mtu ukifanya nyimbo ya feeling sana na mwenyewe kwa mimi vocal zangu ziko kihuzuni. Ndio maana kwa mtu anasema tunataka akiimba ngoma starehe kama analia. Yani vocal zangu ziko kabisa kwenye swala hilo. Kwa point kubwa ni kwamba vocal zangu zilivyo na nyimbo ambayo naimba yani mule mule. Yes.
True Love umelalamika sana. Watu wanajihusisha labda Tundaman kwani ana uhusiano gani kati ya nyimbo za mapenzi na yeye kuumizwa? Analalamika sana Tunda.
Hamna kulalamika kwangu ni kwamba watu wapate kitu ambacho kipo. Sababu nyimbo hii niliyoimba ni kumsifia tu niliokuwa naye. Kama mimi na yeye tuna mapenzi. Kwa hiyo lazima uliokuwa naye ajue kabisa kama uliokuwa naye huyu ni wangu.
Basi nakwambia Tunda, hii kauli utaenda bana Tunda basi awekewe ulinzi, wanawake wataanza awekewe ulinzi kuhusiana na hii kauli.
Hamna, yani mwanamke ndio yuko hivyo. Yani sio kwamba ana act wala nini. Hata mwanamke ukimchukua barabarani anajiuza. Ukakaa naye wewe, lakini akishajua tu kama wewe unampenda kweli. Yani akishajua tu mwenyewe kama huyu ndio wangu mimi wa kufa na kuzikana, hataje mtu ana milioni 100 100. Kwanza tabia yako ya ataacha, atafanya, lakini point kubwa ni kwamba mwanamke tu ajue the way unavyomwoa. Akijua tu kwamba unampenda kweli, akijua moyoni mwake. Unaye na unacho unaye.
Sasa mtu akiona kolabo na Mo Dewji bilionea, Tundaman alipataje kolabo na bilionea Mo Dewji tajiri?
Ya, tajiri yule ndugu yangu. Kwa sababu kauli ya rafiki yangu tena sasa hivi siitumii. Yule ni ndugu yangu na yeye ananiambia sasa hivi ndugu yangu. Kwa hiyo nimeona iko chorus gani ile alinipa kwenye ngoma moja ya Simba nimeimba chorus alinipa yeye. Sikumbuki inaendaje ile. Kwenye ngoma ile ambayo nilifanya na Mrisho Mpoto ile. Ile chorus ya mule amenipa Mo. Kwa kitu kikubwa ni kwamba kan surprise kwenye True Love anaipiga ile mimi nakupenda ndio maana nang'ang'ania. Kaipiga nikaona we usinitanie. Nikachukua vocal ambazo amefanya nikazitumbukiza kama Zesti tafuta sehemu iwe chini iwe juu iwe katikati, lakini sauti yake iwepo humo katika nani, na nitamwandika featuring Mo Dewji.
Bosi anaongea, kwa nini usimweke wewe? Yaani ningeshangaa, yani bosi anaimba, wewe kwa nini uweke kipande chake?
Yaani mwakati mimi mwenyewe nikishangaa kwa nini yani? Yani nashukuru ni thanks sana boss. Thanks ndugu yangu Mo kwa support kubwa ambayo amenipa. Amenifanya, amenitoa sehemu moja kunipeleka sehemu nyingine. Mwenyezi Mungu amweke sana. Mwenyezi Mungu ampe kila hitaji la moyo wake inshallah.
Kwenye video tutegemee kumuona Mo Dewji kwenye video.
Nafikiria Jumamosi akiwa na nafasi nitaambia pena, lakini sasa nitaambia sivai suti sasa bila avae jeans.
Apige makeup kidogo na
Ah, yule kana sasa bila makeup yule. Mwendo mdundo. Ah, kuna ngozi zingine maisha yake tu kawaida ni makeup za kutosha. Yeah.
hivi. Tunda, kuna swali bado linaulizwa sana kuhusiana na wewe na Alikiba, mtoka karibu lakini mna collab moja tu ambayo imetoka Msambi Nungwa. Una comment gani kuhusiana na ile watu kuiulizia sana labda?
Yeah, tuna ngoma nyingine tunaitwa Kizaazaa tushafanya na ni ngoma kubwa. Yaani yeye mwenyewe huwa ananilaumu kwa nini siitoi, lakini angejua kwa nini siitoi, yani hata asingenilaumu kwa sababu ni ngoma kubwa, ni ngoma ambayo naitegemea sana sana.
Yaani ndio ngoma yangu ya mwisho, kwa sababu nina ngoma zingine, kwa sababu nikitoa ngoma ya Alikiba zingine zote hazitopata nafasi. Ma True Love haya sijui mampunguze, na ngoma mpunguze nimefanya na Nglunya na ngoma zingine, yani na ngoma. Kwa hiyo yani mimi nilipanga nitoe, ndio project yangu ya mwisho, nikitoa hiyo mwaka huu sitoe tena ngoma. Yaani nikishatoa ngoma ya Alikiba, yani ukiona tu ni ngoma ya Alikiba nimetoa, sitoe tena ngoma nyingine, kwa sababu ni ngoma kubwa, ni ngoma ambayo hakuna mtu ambaye ataichukia. Kwa hiyo nataka nifunge nayo mwaka. Kwa hiyo ni ngoma ambayo tushairekodi na nayo hapa hata sasa hivi hapa nikisema nibonyeze nayo, yani nayo. Nayo. Kwa hiyo point kubwa ni kwamba mashabiki kweni tu subira. Subira ni kitu muhimu sana. Tuwe na subira, ngoma inakuja na Alikiba ni bonge moja la ngoma. Yaani mtu yoyote sema ipishe.
Sawa, nimegusia Pante Bongo, kumegusia umesema Alikiba kila siku aingia studio kufuta mistari mara ike hivi mara ike hivi. Watu wanajiuliza hii ngoma itakuwa aina gani? Tunda kamficha Alikiba, Alikiba kamficha Tunda.
Hamna, kwa siku tunasikia, sababu ni ngoma ambayo anaipenda yeye mwenyewe, huwa anaisikia sikia sana. Kwa hiyo akisikia kuna kitu ambacho anataka kukifanya, anakifanya kwa muda wote. Kwa sababu kwake yeye anacheza game sitting room, hapo hapo kuna vifaa vya studio. Yaani akiamua tu anawekewa mic anaimba huko anacheza game. Kwa hiyo ni ngoma ambayo data anayo, kwa hiyo ni akiamua kufanya kitu kizuri, kwa sababu yeye mwenyewe hapendi kufanya kitu kibaya kiukweli. Kwa hiyo akiona kuna kitu cha kuongeza anaongeza, kuna kitu cha kupunguza anapunguza. Lakini tatizo sasa apunguza sana. Asije kata kunifunika kwenye nyimbo sasa sasa.
Tunda juzi toka training ya wasanii wenye hela Afrika kupitia jarida la Forbes. Kibongobongo Tunda mkwanja upo huko vizuri, abadilisha magari kila siku ila ametulia aseme. Kibongobongo anajiweka kwenye nafasi gani wasanii wenye mkwanja zaidi?
Bwana, mtu ajisifie hela, mtu ajisifie hela, mtu akikuona tu anajua huyu pale hela huyu bwana. Mimi kuandikwa sitaki kuandikwa kokote. Ila mimi najua tu kama naishi poa basi, yani familia yangu naishi vizuri, that's all. Mimi kwanza kumbuka kipindi nilimnunulia wife, lakini mimi natumia gari gani?
Ya kawaida tu, wewe mtu
Sina mbwembwe. Mimi sina mbwembwe. Ndio maana leo naona natoa nyimbo sina mbwembwe. Dickson Msami. Una kesi na mimi kubwa sana. Ah, kwa kesi naimaliza na kesi fupi. Ya, kwa mimi maisha jue kila mtu, mimi mtoka maisha kimaskini sana. Yaani na bado kuna wanangu wako chini sana. Kwa kuonesha kwamba na hela kushinda sijui nini nini sio kitu kizuri pia. Japo ni exposure kwa watu ambao wanataka kufight. Lakini
unatakiwa una inspire vijana wengine bwana, mziki una hela.
si ndio naona tu kwa sababu mimi kama naendesha Crown, naendesha sijui IST new model, kwa mtu anaona kama hii gari ni milioni 19 kwa milioni 18. Na bado na inspire, na inspire. Expire tena jamani.
Kibongobongo basi unajiweka nafasi gani kwenye tatu bora upo? Tano bora, 10 bora?
Kwanza tatu bora wa kwanza na ngapi?
Mimi siwajua kwanza na ngapi.
Nataka nijue ile ngapi mkwanja wangu mimi naweza nikafika tatu bora. Ya, mimi naweza nikawepo bwana katika hizo nafasi zao zote. Kwenye tatu bora naweza nikawepo, kwenye tano bora naweza nikawepo, kwenye kumi bora naweza nikawepo.
Wenye hela waseme jamani.
Wao tu ndio waamue kwa pa kuniweka.
Sasa nisikuchoshe mwanangu, kama la mwisho la kushare na mashabiki zako, True Love ndio hii hapa, una nini pia kuwaambia?
Bana, ngoma hiyo imetoka Kipenzi cha Watu, ni ngoma ambayo watu wanailizia sana. Ni jukumu lao sasa hivi, au sio bwana? Ku request katika vituo mbalimbali vya radio. Video inakuja Jumatatu hii, itakuwa tayari iko kwenye station zote za TV. Kwa ni jukumu lao. Wa enjoy muziki mzuri, na bado sasa hivi sitowachelewesha na wa promise. Sasa hivi ngoma zitakuja back to back, wata enjoy muziki mzuri.
Nimalizie ni sawa. Kwa nini ile verse inapendwa sana? Nakupenda ndio maana watoto wa kike sana sana wanaipenda sana hiyo.
Yaani unajua kuna maneno ukiandika katika muziki, mimi napenda sana kuandika maneno ambayo unaona ni ya kawaida, lakini kwenye mapenzi ni maneno makubwa. Unajua kwa mtu mimi nakupenda ndio maana nang'ang'ania. Yaani watu wengi sana unajua kupenda na kung'ang'ania ni vitu vitu tofauti. Kwa mtu anaweza kumpenda tu. Lakini babu na mbele anampenda.
Fresh.
Lakini yaani nampenda kwa sababu upendo tu wa kawaida nampenda tu. Lakini kupenda alafu kumng'ang'ania mtu,
Nia usiondoke yani hiyo issue.
ya neno kubwa lile. Ukiniambia nipike na kupikia kwa zinajua mahaba. Watu wengi wanatafsiri kwamba mwanamke kumpikia mwanaume ni sheria, au mwanaume kumpikia mwanamke ndo yani jukumu lake, lakini kumpikiwa ni mahaba.
Au ndio jukumu lake sheria.
Yaani kuna mwanamke anaingia jikoni kukupikia. Ndio maana mwanamke akikupikia chakula, akiweka mezani au akikiandaa chakula, usipokula ananuna tofauti na unavyofikiria. Yaani mwanamke aingie jikoni akupikie, aende pale akuandalie, then wewe ukifika pale usile, ulale tu. Asubuhi ana vyombo viko vile vile au hujagusa hata kidogo,
Inauma.
anavyoumia pale, ungejua anavyoumia pale ni zaidi ya maumivu kumwacha.